Möge der Herr jetzt aus Gnaden diese kurze Wortbetrachtung segnen.
Acha Bwana kwa neema yake aweze kubariki hii uchunguzi mfupi wa neno.
Mir liegt Wahrhaftigkeit.
Kwenye moyo wangu nina matamshi inayoitwa ukweli.
In der Heiligen Schrift, dass Gott wahrhaftig ist.
Tunasomaka ndani ya maandiko matakatifu kwamba Mungu ni kweli.
Wir lesen, dass wir in ihm, dem Wahrhaftigen sind, also auch
Tunayajua. Tunasoma ndani ya Waroma sura 4 kwamba Mungu aonekane kwamba yeye ni kweli na kila mtu aonekane kuwa mwongo.
Sein. Aus dem Worte Gottes lesen.
Tunasomaka kwamba tuko ndani yake yeye aliye wa kweli, nasi pia tunapaswa kuwa wa kweli.
Ich könnte fast sagen, ich bin nicht wert,
Na ningependa nisome kuhusu maneno haya ndani ya neno la Mungu.
zu tragen eines Propheten,
Sijiweke kwa kiwango kimoja kama vile Paulo, na ninaweza kusema kwamba sistahili hata kuvaa viatu yake au kuvaa viatu vya wamitume na manabii.
aber eins Sie wichtig,
Lakini watumishi wa Mungu wote wanakuwa na kitu moja katika kiwango moja, awe mkubwa au mdogo, wa lazima au asiyekuwa wa lazima sana, lakini kila mtu alikuwa akileta sehemu iliyo ya lazima kwa ajili ya kanisa na yale ambayo iliyokuwa imepangwa na Mungu kulingana na mpango wake wa wokovu.
haben das, für die Heilsgeschichte Gott aus bestimmt. Jeder bekam den
Kila mmoja wao alipokea kazi ambayo aliyokuwa amepewa na Mungu na iliyokuwa sehemu ya mpango wa Mungu.
der einfach Gottes. Ihnen konnte sich wo welch einen Dienst
Hakuna mmoja wao aliyeweza kuchagua mahali gani angepasha kuishi au huduma gani au kazi gani ambayo angepasha kutimiza.
hatte, Gott ihnen gebot und das in allem
Wote waliweza kufanya yale ambayo Mungu alikuwa amewapatia katika uaminifu wote, na hiyo ndiyo inahitaji pia niweze kufanya mpaka mwisho, ni kusema kutimiza kazi ambayo niliyopewa.
ich bis ans Ende tun, den Auftrag auszuführen. Wenn ich dann noch Wort des Timotheus
Na wakati napowazia kuhusu neno hili la Paulo aliambia Timoteo, nalosema kwamba angepasha kutimiza kazi kwa namna isiyokuwa na laumu mbele ya uso wa Bwana.
Auftrag und besonders dieser
Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 14.
allerletzten Zeit, nicht Zeit
Na sana sana ndani ya wakati huu ulio wakati wa mwisho, na sio wakati wa mwisho tu, lakini mwisho wa wakati wa mwisho.
der Wir können unsere Häupter
Nasi tunapotegemea neno la Bwana tunaweza kunyanyua vichwa vyetu, kwa maana tunajua kwamba ukombozi wetu umekaribia.
erfüllt sich um uns herum und auch
Maandiko matakatifu yanatimilika karibu yetu na pia ndani ya taifa la Israeli.
lasst mich aus Offenbarung 22, Vers
Muniache niweze kuanza na neno la Ufunuo sura 22 mstari wa 6.
Offenbarung 22, Vers 6.
Ufunuo sura 22 mstari wa 6.
Zu mir, diese Worte sind zuverlässig,
Akaniambia, maneno haya ni amini na kweli,
wahrhaftig, und der Herr, der Gott der Propheten,
na Bwana Mungu wa manabii watakatifu alituma malaika yake kuonyesha watumishi wake mambo yaliyopaswa kuwa upesi.
seinen Engel um sein zu zeigen. Besonders geht es mir um das Wort, den Wort
Inayokuwa lazima kwangu sana ni hii matamshi inayoitwa kwamba ukweli au kweli.
Gott ist wahrhaftig und wir müssen
Kweli ndani ya Kijerumani kama vile ni tofauti kwamba yeye ni kweli, Mungu ni kweli, nasi tunapaswa kupenywa na kweli hiyo ya Mungu.
durchdringen. Das Wesen Jesu, das wir durch die Wiedergeburt
Tabia ya Yesu ambayo tunayopokea kupitia kuzaliwa upya
wahrhaftige Wesen Gottes, denn er war
ni tabia ya kweli ya Mungu, kwa maana alikuwa Emanueli, yeye Mungu pamoja nasi.
Gott und jetzt er Hoffnung der Herrlichkeit.
Na leo sasa anataka awe ndani mwetu tumaini la utukufu.
Und das, was wir jetzt noch leben,
Na uzima tunaoishi sasa katika wakati huu, tunapashwa, ndiyo tunaweza kuishi ndani ya imani ya mwana wa Mungu.
dürfen wir Gottes leben. Diese Worte zuverlässig und
Hapa inaandikwa Ufunuo sura 22 mstari wa 6.
für mich
Maneno haya ni amini na kweli.
zuverlässig.
Kwangu mimi neno la Mungu lote ni kweli na amina.
Aber hier hervorgehoben.
Lakini hapa tena inaonyeshwa
Hier ist nicht nur geredet worden,
kwa namna iliyo wazi,
der Allmächtige,
inaonyeshwa waziwazi ni kwamba hapa haiko maneno iliyotamkwa tu, Lakini yeye mweza yote, yeye wa kweli aliyesema maneno haya, aliye wa kweli na wa haki.
Offenbarung 19,
Ndani ya Ufunuo sura 19 mstari wa kwanza na mstari wa pili inaandikwa,
2. Hörte ich ein Getön
Ufunuo 19 mstari wa kwanza.
Klang
Nyuma ya maneno haya nikasikia sauti kama sauti ya makutano makubwa,
Himmel riefen:
sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu ni za Bwana Mungu wetu.
Herrlichkeit und die Kraft, denn wahrhaftig gerecht
Mstari wa pili, kwa sababu hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amehukumu yule kahaba mkubwa aliyeharibu dunia kwa uasherati wake na kumlipiza kwa ajili ya damu ya watumishi wake mikononi mwake.
dass große Buhlerin gerichtet hat, die Erde seiner Knechte Wort wahrhaftig, seine Wege, seine Gerichte wahrhaftig,
Neno la Mungu ni kweli, njia zake na hukumu zake ni za kweli, na hivyo ndivyo tunayasoma hapa.
denn wahrhaftig und gerecht sind seine Gerichte, dass die große Buhlerin
Mstari wa kwanza, Ufunuo 19. Kwa sababu hukumu zake ni kweli na haki, kwa sababu amehukumu yule kahaba mkubwa.
10 der Schar
Na endelea na kusoma ndani ya Ufunuo 15, Ufunuo 15 inaposemeka kuhusu ile kundi kubwa inayosimama kwenye bahari ya kioo na inayoimbia Bwana
in Vers 3 und wunderbar
wakiwa na vinubi. Inaandikwa kwenye mstari wa 3 sehemu ya pili, Ufunuo 15 mstari wa 3 sehemu ya pili.
gerecht
Makubwa na ya ajabu ni matendo yako Bwana Mungu Mwenyezi, njia zako ni za haki na za kweli, mfalme wa mataifa.
ist wahr, ist wahr,
Mungu ni kweli, neno lake ni kweli, hukumu zake ni za kweli, njia zake ni za kweli.
sind seine Wege sind wahrhaftig. Aus ihm, dem Wahrhaftigen, nichts anderes.
Kwake yeye wa kweli hakuwezi kutokea kitu kingine ila kweli.
Dazu ein Wort lesen aus 1.
Ningependa nisome juu ya maneno haya andiko ya Yohana wa kwanza sura 5. Yohana wa kwanza sura 5
Kapitel 5, Vers 20.
mstari wa 20.
Geht es nicht mehr um Gott,
Sasa hapa isemeke kuhusu Mungu tu, lakini inahusu sisi ambao tulio ndani mwake.
die wir sind. 1. 5.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
Vers 20. Wir wissen aber, dass der Sohn Gottes
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli,
Einsicht kennen und wir sind
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
seinem Sohn Dieser ist der wahrhaftige,
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
welch ein wunderbares
Ona neno gani la ajabu hapa!
wir als Kinder mit einbezogen,
Tumeingizwa nasi pia kama wana wa Mungu
wir, sofern wir aus Gott geboren
kwa kiwango, kama tumezaliwa na Mungu na kama tunakuwa ndani ya Kristo, ndiyo ndani mwake yeye wa kweli, ni kusema nasi tunakuwa tumepenywa
Christus sind, und von göttlicher Wahrheit durchdrungen werden.
na tabia ya kweli ya kiungu.
Johannes, Johannes im 4. Kapitel,
Wakati Yohana alipoandika ndani ya Yohana wa kwanza sura 4 kwenye mstari wa 6,
Kapitel 4,
Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 6,
wir aber sind aus
hapa imeandikwa,
wer Gott kennt, der hört
sisi ni wa Mungu, yeye anayejua Mungu anatusikia, yeye asiyetoka kwa Mungu hatusikie sisi.
erkennen wir den Geist
Kwa hivi tunajua roho ya kweli na roho ya upotevu.
und den Der Feind ist ein Täuscher, er ist
Adui ni mdanganyifu, yeye ni mwongo tangu mwanzo.
von Anfang an. Und Täuschung sind
Uongo na udanganyifu
Teufel noch herrschen
inakuwaka mahali ambapo shetani anatawala na mahali anapoweza kuonyesha haki zake.
Anrecht oder sein Anrecht machen kann. Wo Wahrheit,
Mahali ambapo kunakuwa kweli, hapo kunakuwa nuru pia, hapo kunakuwa ufungulivu wa ndani kutoka ndani ya makosa na uongo.
Klarheit, innerlich vom Irrtum Vom Licht getroffen
Ndipo unashikwa na nuru, unaguswa na nuru na kuwekwa ndani ya nuru, na yale yote inayoonyeshwa
gestellt werden, alles, was im Lichte vom Licht gestraft.
au yale inayofanyika inawekwa katika nuru
Da wo Lüge ist, ist Täuschung.
na inafunuliwa.
Ist auch der Feind
Mahali kunakuwa uongo, kunakuwa udanganyifu, na hapo pia shetani iko katika kazi.
Hand
Lakini mahali ambapo Mungu iko, pale kunakuwa kweli, pale kunakuwa tabia ya kweli ya Mungu, ikiwa ndani ya kiroho, ndani ya mambo inayohusu neno na kanisa au ndani ya maisha yetu.
in dem was die Dinge und die damit Gemeinde betrifft, sei es in unserem Leben. Satan
Shetani anajifichaka nyuma ya uongo na udanganyifu,
sich hinter Gott ist im Licht,
lakini Mungu iko ndani ya nuru.
in der Wahrheit,
Mungu iko ndani ya kweli, na wale wote walio wa kweli wanasikia sauti yake.
die aus der Wahrheit Er hat damals gesagt in Johannes 8, ihr höret nicht,
Alisema ndani ya Yohana sura 8, kwa sababu gani hamusikie usemi wangu?
nicht
Kwa sababu hamuwezi kusikia neno langu.
Er ist ein Anfang an
Muna baba yenu Shetani na munataka mutimize mahitaji zake.
Wahrheiten und
Yeye ni mwongo tangu mwanzo. Yohana 8 mstari wa 43 mpaka 44.
wirklich
Kama tunaweza kukamata kama vile kweli na kuamini yale ambayo neno la Mungu linasema, ni kusema kwamba hatuko katika akili tu au katika funzo ya kibiblia tu, lakini kwamba tuko ndani ya ukweli,
sondern es schreibt und das
ndiyo kwamba tuko wa uzao wa kiungu kama vile Paulo alivyoandika kwamba tumezaliwa upya kupitia Roho wa Mungu na kwamba tunakuwa ndani mwake yeye wa kweli.
müssen auch wir
Ni kusema sasa nasi tunaweza kupenywa na tabia ya kweli ya Mungu.
durch Dann hat Lüge und
Ndipo sasa uongo na udanganyifu au upotevu au kitu kingine chochote hakina kitu cha kufanya juu yetu au pamoja nasi au ndani yetu au kupitia sisi.
weder uns noch in im dritten
Ndani ya Yohana wa kwanza sura 3 imeandikwa kwenye mstari wa 3, Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 3,
drittes Kapitel Jeder, der diese Hoffnung auf ihn setzt,
na kila mwenye tumaini hili katika yeye anajitakasa mwenyewe kama yeye ni mtakatifu.
reinigt sich
Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 3.
dieses Wortes über
Tuingie mara moja ndani ya ushuhuda wa neno la Mungu ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 3
dritten Kapitel von dem, der gesandt war,
tunasikia ikisemeka kuhusu yeye aliyekuwa ametumwa ili aweze kushuhudia
von dem Licht, das
kuhusu yeye aliye wa kweli, kuhusu nuru ambayo iliyokuja katika dunia na ambayo ingepasha kuangazia kila mtu.
und das jeden erleuchtet. 3
Ndani ya Yohana sura 3 mstari wa 33.
Zeugnis angenommen hat, der hat
Aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri wake ya kuwa Mungu ni kweli.
Ich lese nur die Verse, die sich auf
Ninasoma tu shahidi zinazolingana na matamshi haya.
Johannes den Täufer.
Tuna hapa Yohana Mbatizaji
Er war nicht
kama vile mtangulizi.
Er war ein
Hakuwa mtu fulani yoyote, lakini alikuwa ni mtu aliyetumwa na Mungu ambaye ndani mwake mlikuwa mkitimilika ahadi za Isaya sura 40 mstari wa 3 na za Malaki sura 3 mstari wa kwanza.
selber die Verheißungen sein
Ushuhuda wake haukuwa wake, lakini ilikuwa ni ushuhuda wa andiko wa maandiko.
Er wurde gesandt, dem
Alikuwa ametumwa ili aweze kutengeneza na kutayarisha njia ya Bwana.
Meinetwegen 32 dazu.
Na tazama hapa tunasoma mstari wa 32 nao pia Yohana 3:32.
Gesehen und gehört.
Anashuhudia maneno yale ambayo aliyaona na kusikia, wala hakuna mtu anayekubali ushuhuda wake.
Jetzt kommt die Ausnahme, nämlich
Hakuna mtu anayekubali ushuhuda wake. Na kisha kuna kuja
denen Gott doch das Herz
hii iliyo tofauti kwamba wale ambao wanaompokea, ni kusema wale ambao Mungu anayofungua mioyo yao. Kwa ujumla ujumbe wake ulikataliwa, hakuna mtu aliyeukubali kwa ujumla. Na kisha kuna kuja hii kushuhudiwa,
Zeugnis angenommen hat,
mstari wa 33, Aliyekubali ushuhuda wake
wahrhaftig ist.
ametia muhuri wake ya kuwa Mungu ni kweli.
Vor Augen
Ona ni matamshi gani hapa!
Gottes auf, noch
Mkamate mambo haya muyatie mbele yenu.
Verkündigung auf.
Mtu wa Mungu alionekana.
Konnte und wusste
Mahubiri kama haya ilikuwa bado kusikilikana tena hapa duniani.
den
Walikuwa hawajui mwongozo gani wa kukamata.
das Psalmen singen.
Walikuwa tu na mahekalu, masunagogi, walikuwa wakiimba mazaburi na yale yote iliyo kulingana na hayo.
Niemand
Na ijapokuwa
nahm sein Zeugnis auf.
tunasoma kwamba hakuna mtu aliyekubali ushuhuda wake, lakini wale ambao ijapokuwa maonyo yote walioipokea,
Es trotz aller damit besiegelt, dass Gott
wale ndio walishuhudia kwamba Mungu ni kweli
und dass der wahrhaftige
mbele ya macho yao, na kwamba Mungu wa kweli alikuwa ametimiza neno lake la ahadi ndani ya wakati wao.
erfüllt hat. Und ich glaube, dass wir heute
Na naamini kwamba nasi leo tunaweza kupangwa katika kundi hii,
Kategorie können. Wir haben im Gegensatz
tofauti na maoni ya watu wanaosambazwa kunaohusu huduma ya ndugu Branham.
und breit Bruder Branhams betrifft, ja auf,
Sisi tuliikubali, tulipokea,
aber war unser Verdienst? War das
lakini hiyo ilikuwa kwamba tunastahili, ilikuwa ni maamuzi yetu.
Gott aufgetan?
Mungu alifungua akili yetu, akafungua mioyo yetu, akatupatia akili ya maandiko.
Das Verständnis für die Schrift. Das haben wir unsererseits besiegelt
Na kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia kwamba Mungu ni kweli mbele ya macho yetu na kwamba alitimiza kwa uaminifu neno lake.
in unseren Augen und dass er sein erfüllt hat. Wir haben aufgenommen, wir haben geglaubt.
Tulipokea, tuliamini,
Natürlich werden wir von der Masse ausgelacht.
lakini watu wanatuchekeleaka,
Man sagt uns, dass wir einem Menschen.
wanasema kwamba tunafuata mtu.
Könnte man fragen,
Lakini sasa tunaweza kuuliza,
dann keinem Menschen nach.
nani ambaye asiyefuata mtu?
Papst nach und die anderen nach, irgendwohin.
Wamoja wanafuata papa, wengine wanafuata watu wengine. Kila mtu anafuata mtu fulani kwa namna moja au kwa namna nyingine.
Machen wir Folge
Lakini tunafanya vema tuweze kufanya kama vile Paulo alivyosema kwamba muniige mimi kama vile nilivyoiga Kristo.
Christus dem wir
Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza.
Gott,
Na sio mtu ambaye tulipatia imani yetu, lakini tunaamini Mungu, tunapatia Mungu haki, tunashuhudia kwamba Mungu ni wa kweli kwa ajili yetu, na kwamba neno lake ni la kweli na njia zake na hukumu zake ni za kweli.
Gott wahrhaftig seine sind. Und somit wir
Na hivyo sasa tunajipanga kwa upande wa Mungu.
die Seite Gottes gestellt. Freut ihr euch nicht darüber? Ist Gnade, dass wir Tagen das göttliche seines Wortes
Hamfurahi kwa ajili ya hiyo? Hii si neema ya kuweza katika siku hizi kupokea ushuhuda ulio hai wa neno, kuipokea kuhusu maneno haya, kuhusu kweli zote za Biblia, kuhusu mpango wote wa ujumla wa wokovu, na kuona kwamba tunaweza kuhesabia kwamba tunastahili kuweza kupokea ushuhuda wa maandiko matakatifu, na hivyo sasa kuweza kushuhudia kwamba Mungu wa kweli
über all die biblischen über den Heilsplan, dass wir gewürdigt das und dadurch dass der wahrhaftige Gott unseren Tagen sein Wort auf die
ndani ya siku zetu aliweka neno lake juu ya kinara cha taa na alitusaidia kwa siku ya wokovu.
und dass er uns des Heils geholfen hat. Was nun in Verbindung mit unserem persönlichen
Inayohusu sasa maisha yetu binafsi, Paulo aliandika pia kitu fulani kinachofanana na hiyo ndani ya Waefeso sura 4 kwanza kwa mstari wa 22.
schreibt Paulus an die Epheser auch etwas, und zwar von Vers 23 oder vielleicht von Vers 22, Epheser 4 von Vers 22.
Waefeso sura 4 mstari wa 22.
Und wir stellen alle unter jedes Wort Gottes.
Sisi sote tunajiweka au sisi sote tunajinyenyekeza chini ya kila neno la Mungu.
Ihr nämlich
Inaandikwa hapa ndani ya Waefeso sura 4:22, mondoshe kwa maneno ya mwenendo wenu wa mbele yule mtu wa zamani anayeharibika kwa kufuata tamaa za udanganyifu.
alten Menschen gegen tiefsten
Mstari wa 23, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. 24, na kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
wird Gottes in wahrhafter Gerechtigkeit.
Katika haki na utakatifu wa kweli.
Der alte Mensch
Sio mtu wa zamani ambaye unajaribu tena kuweza kutengeneza au kupamba kwa namna ya nje
Dingen von sondern
na mambo fulani ya kutengeneza, lakini mtu wa ndani, nafsi,
wir eigentlich sind,
yale ambayo tuliyo kweli kweli,
nach dem Bilde
hiyo ndiyo inayofanya upya kulingana na sura ya Mungu.
seinem Bilde
Mungu aliumba mtu kwa sura yake, na wakati alipokuwa mtu sasa akatembea kwenye dunia hii ndani ya Bwana wetu, akafanana na sisi ili nasi tuweze kufanana naye.
wurde, auf dieser Erde. Ist uns gleich werden können.
Alikuwa mwana wa Mungu ili nasi tuweze kuwa wavulana na wasichana wa Mungu.
Werden können. Für uns ist diese Liebe Gottes, die durch
Kwa ajili yetu upendo ule wa Mungu ulioonekana kupitia ukombozi ni kitu fulani kilicho kubwa sana.
Gottes Lieb so
Oh, upendo wa Mungu unaojaa na ulio huru milele na milele inakuwa mpya.
von und immer neu. Den
Mungu hakuacha mtu ambaye alikuwa ameumba kwa sura yake.
Er hat
Alitimiza kazi ya ukombozi,
eine Versöhnung
upatanisho pamoja na yeye mwenyewe, kwa maana inaandikwa hivyo ndani ya Wakorinto wa pili sura 5:19, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
war in diesen Menschen
Na kisha inasemeka
sind nach dem
kuhusu watu wale waliofanya upya,
in wahrhafter Gerechtigkeit.
walioumbwa kwa sura ya Mungu
Darum leget die Lüge ab,
ndani ya kweli na utakatifu wa kweli, inasemeka
dem Nächsten. Wir sind
kwa hivi mkiondosha uongo, mseme kweli kila mtu na jirani yake.
Glieder, sogar
Waefeso 4:25.
so sündiget
Tunaweza kuendelea na kusoma na mstari unaofuata, inaandikwa kwenye mstari wa 26, mukikasirika na msifanye dhambi, jua lisishuke na uchungu wenu haujakwisha bado.
nicht ablegen muss, die noch
Mambo ambayo mtu mpya anapaswa kuweka tena chini inaandikwa tena hapa, mambo ambayo ingali inayoambatanishwa naye, inayofungwa kwake kwa namna moja au kwa namna nyingine, lakini sio kuwa katika sehemu ya uzima mpya ndani ya Kristo, nayo inapaswa kuachwa.
Muss uns
Kwa ajili ya kufanya hivyo, inaomba Roho Mtakatifu aweze kutufunulia yale ambayo isiyompendeza Mungu.
gefällt. Das ist das Wort. Wer diese Hoffnung hat, der
Na ndiyo neno hili la Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 3 kwamba mtu aliye na tumaini hili ndani yake ajitakase kama vile yeye mwenyewe ni mtakatifu. Ni kusema sasa inaomba kujivua na kuweza kuongozwa tena kwa kilindi katika neema ya Mungu na ndani ya uzima wa Mungu na uzima pamoja na Mungu.
11. Kapitel
Ndani ya Wakorinto wa pili sura 11 kwenye mstari
2, Kapitel 11. Hier lesen
Wakorinto wa pili sura 11, hapa tunasoma kwenye mstari wa 10.
2. Vers 10.
Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 10. Hapa mtume anaandika
Wahrhaftigkeit Christi in mir wohnt.
sawasawa kweli ya Kristo ni ndani yangu, au kulingana na tafsiri nyingine, ndiyo hii nayo ni nzuri.
Christi in mir Gehen wir jetzt
Sawasawa kweli ya Kristo ni ndani yangu. Ona ni matamshi gani hapa? Kupitia kweli ya Kristo inayokaa ndani mwetu. Tuingie ndani ya Yohana 15. Kama mkikaa ndani mwangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, huo ni uzima wa kiungu ambao tunaochukua ndani mwetu sasa, uzima wa kiungu mpya,
Leben in Gott und Gott in uns.
na kupitia hayo tunakuwa wa Mungu, tunakuwa ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu. Tuliyasoma mbele, na tuko ndani ya kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Yeye ndiye aliye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Hier von Paulus
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
so gewiss die
Na hivyo ndivyo Paulo
in mir wohnt.
anatoa ushuhuda hapa ndani ya Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 10. Sawasawa kweli ya Kristo ni ndani yangu. Wapendwa, neno hili nigusa sana. Acha basi iweze kutimilika kwetu, tupewe hayo
In uns
kwamba kweli ya Mungu iweze kukaa na kudumu ndani mwetu,
in dem Wahrhaftigen sind
tuweze kuwa ndani yake yeye aliye wa kweli, ili kusiweze kuwa hata kupata haya wakati wa siku ya kurudi kwa Bwana wetu, lakini iweze kuwa ni sifa, sauti ya shangwe na kukutanana pamoja na Mungu.
jauchzen entgegen Er sagt, so gewiss die Wahrhaftigkeit Christi in mir.
Imeandikwa hapa sawasawa na kweli ya Kristo inayokaa ndani mwangu.
In Römer 3 stehen ja die Verse. Römer 3, 3, 4, Wahrhaftigkeit Gottes.
Na ndani ya Waroma sura 3 tunapata maneno inayojulikana vizuri
Römer 3, Vers 3 und
inayozungumza pia kuhusu kweli ya Mungu. Waroma sura 3 mstari wa 3 na wa 4.
denn nicht wahr,
Waroma sura 3 mstari wa 3.
sich untreu erwiesen haben, etwa
Ni nini basi kama wengine hawakuamini?
die
Kutokuamini kwao kutafanyiza uaminifu wa Mungu kuwa bure?
es bleibt dabei,
Hapana hata kidogo. Lakini Mungu akae kweli
wahrhaftig, ob auch jeder Mensch ein Lügner, wie es in der Schrift,
na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa,
du sollst in deinem als erfunden werden Sieger,
uhesabiwe kuwa na haki katika maneno yako na ushinde wakati unapohukumiwa.
wenn man mit dir rechtet. Gott will uns zu einer
Mungu anataka tufanye taifa la kweli,
Sieger- und Überwinderschar machen. Er will das
wa kundi la washindi, kundi la washindi kupitia imani.
in sein Reich hineinbringen, was nicht zum
Anataka atoshe ndani mwetu sisi sote yale ambayo sio kuwa ya ufalme wake na yale ambayo sio kuwa sehemu ya mtu aliye mpya na yale ambayo pasha kutupwa ndani ya dunia hii iweze kuwa tumeitupa kwa nia njema, ili aweze kututakasa na kutusafisha kwa namna ya kimaajabu.
was in diese Welt verwiesen, er nehmen, freiwillig tiefer reinigen kann. Ein wunderbares.
Ona neno gani la ajabu hapa,
Es bleibt vielmehr dabei. Gott wahrhaftig, obgleich
Waroma 3 mstari wa 4. Hapana hata kidogo, lakini Mungu akae kweli na kila mtu mwongo,
der größte Lügner im Vatikan und alle anderen und jeder Mensch, wir alle haben gelogen,
na mwongo mkubwa iko huko Vatikani na wengine wote na kila mtu.
war uns hat das und heilige des Lammes
Si sote tushakadanganya sana, lakini Mungu atufanyia neema akamwanga juu yetu damu takatifu na damani mwana kondoo.
fließen. Aber möchte er
Sasa anataka tuweze kupenywa na kweli, na kweli ya Mungu, kwamba kila mmoja wenu azungumuze kwa jirani yake namna ya kweli, kwa maana sisi ni viungo sisi kwa sisi, ndiyo, na sio viungo tu sisi kwa sisi, lakini viungo vya mwili mtakatifu wa Bwana wetu mpendwa.
der Wahrheit jeder, denn wir sind ja Glieder, Glieder am heiligen unseres Wenn es nur ein, wäre eine Sache. Es ist
Kama ingeweza kuwa ni mwili tu fulani, ingekuwa ni kitu kimoja, lakini inahusu mwili wa Bwana, kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
die Gemeinde des die und Grundfeste der Wahrheit. Und deshalb hat in der Gemeinde des Herrn Lüge und Täuschung keinen Raum.
Na ndiyo maana uongo na udanganyifu havina nafasi yake ndani ya kanisa la Bwana.
Dieses große Manöver auf religiösen
Kama ndani ya mahubiri tunaonya bila kuchoka hii mitumikio kubwa ya udanganyifu katika hali ya kidini, na sio kwa sababu tunayafurahia au kwa sababu inatupendeza, lakini
Prangern, dann doch darüber empfinden, wenn wir jetzt aber sehen, wie die ganze
wakati tunapoona namna gani ulimwengu mzima unadanganywa na kuleweshwa kwa hii mvinyo ya uasherati inayosambazwa na kugawanyiwa.
wird von dem Wein und sah das Foto von dem Gesandten des Vatikans
Niliona picha ya yule mjumbe wa Vatikani aliyekuwa akikaa kwenye meza nzuri pamoja na Gorbachev, na mazungumzo yao ilikuwa ikisemeka kuhusu safari ya huyo mkubwa wa Roma atakayeenda huko Umoja wa Sovieti.
mit Gorbatschow und die Besprechung zukünftigen Besuchs der Sowjetunion, der Ukraine und einigen drei baltischen Ländern.
Hakuna Wakatolika huko.
Alles andere ist und dann
Wakatolika wako Ukraine na wachache huko katika nchi zinazoitwa nchi za Balt, na wengine wote huko wako wa Orthodox wa Urusi na Uislamu na mengineyo.
Millionen Moslems der alle benebeln, der
Karibu milioni 60 ya Uislamu wako huko, lakini japokuwa hayo yote ataenda huko, ijapokuwa hayo yote ataweza kuwalewesha wote na sauti yake tena itasikilikana.
Lenin und den Sockeln heben, Plan dazu benutzt, Seite
Na sasa wakati anapotosha Lenin na Stalin kutoka viwango vyao vya juu,
den sie darauf setzen, damit sie zu
anafanya kundi kubwa ili aweze kufuta iliyopita. Mnawaza kwamba Hiyo mambo itabaki kuwa wazi.
Derjenige,
Watakuwa na hitaji ya mtu fulani ambaye wataweza kuweka juu ili waweze kunyanyua macho yao juu yake, na najua ni nani, na nyinyi najua kwamba mnajua ni nani, na tunajua ni nani ambaye anadanganya ulimwengu mzima, lakini watu hawatambue.
und deshalb 2
Na ndio maana kama vile tulivyosoma hapa sasa hivi ndani ya Ufunuo 19 mstari wa kwanza na wa pili kwamba wakati Mungu atakapoleta hukumu yake katika kweli yake juu ya malaya mkubwa aliyeelewesha mataifa yote kwa mvinyo wa sharati wake, ndipo bibi harusi ataimba katika mbingu, wakiimba haleluya kubwa.
das große
Wataimba haleluya kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndani ya neema yake alikuwa amewatosha ndani ya hiyo Babiloni ambayo hakuna mtu anaweza kujitosha yeye mwenyewe ndani.
rausgeholt, aus dem ja niemand herauskommt. In Jeremia 51,
Na inaandikwa ndani ya Yeremia kwenye sura 51, Yeremia 51
Babylon, doch es ist nicht zu heilen gewesen.
mstari wa 9, tungependa kuponyesha Babiloni lakini hakuponyeshwa. Mumwache nasi twende zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni.
Und dann
Yeremia 51 mstari wa 9. Na kisha kunasikana hii mwito ya Wakorintho wa pili sura 6 mstari 17 kwamba ndio maana mtoke katikati yao, msiguse kitu kichafu, nami nitawapokea.
über die
Na kwa upande mwingine tunaona namna gani kupitia hii kikundi ya Wakarismatiki na kupitia hii kanisa la Roma
unserem Besuch in der Sowjetunion gefragt worden. Überall sind
kunakuwa furaha kubwa ya kidini na inasambazwa katika makanisa zote pia.
machen. Doch wie wir oft
Waliweza kuniuliza kuhusu maneno haya wakati wa safari yetu ya kwenda huko Umoja wa Sovieti.
muss,
Mahali pote ni wapadiri wa Jesuiti wanaosafiri, wanaofanya mautangazaji zao, lakini kama vile tulivyosema kila mara kwamba haitoshi kwamba kuweze kuwa anga nzuri, lakini inaomba iweze kuwa ya haki.
wenn es göttliches kommen, ein werde in Rom
Na wakati ninapokuwa ni haki, ndipo sasa anga ya kweli ya kiungu inaweza kuonekana juu yake.
im Jahre wohl gewesen sein.
Nisha kuyasema mara moja au mara ya pili. Sitasahau safari yangu ya kwenda huko Roma. Ilikuwa ndani ya mwaka 1964 wakati nilipokuwa nikihubiri huko kwa John McTernan
30. Andere Größen mit dem Papst vereint
na David Duplessis, mheshimiwa wa Pentecost alikuwa pale, na pia watu wengine walikuwa wamefanya mazungumzo pamoja na Papa, wakaniuliza kama naweza kuwasindikiza, na kisha niliwasindikiza mpaka Vatikani, lakini kisha nikajiunga na kundi moja wa Marekani ili weze kutembelea kwa ukimya Vatikani yote na hizo machumba zote za utajiri wao.
in einer auch alles im Herder,
Lakini ni katika wakati ule ndiyo mambo yote yalianza.
David, der ein enger Freund,
Nilisoma wakati uliopita ndani ya Hedscom inayohusu David Duplessis ambaye aliyekuwa rafiki sana ya ndugu Branham ndani ya mwaka 1951 huko Durban, Afrika Kusini, aliposikia mtu yule wa Mungu, yeye aliyekuwa mhubiri wa Pentecost, aliyekuwa akihubiri, mtu yule wa Mungu akihubiri mwaka nyuma ya mwaka mbele ya watu 50 au 60, na kisha akakuwa mtu anayejulikana katika ulimwengu mzima.
der 1901 in Durban des Mann weniger wieder eingebracht aus der er sucht geworden. Sein Bruder Branhams. Und dieser Mann
Ndugu yetu Justus alikuwa mtafsiri wa ndugu Branham, na mtu yule aliyeenda Marekani baadaye nilimuona katika mwaka 1958 wakati wa kusanyiko kubwa huko Dallas, Texas.
auf Hause.
Nina pamoja nami hapa kwangu mabarua toka kwake mtu yule, na ni mtu yule ambaye aliyeleta mambo haya mpaka Vatikani Roma, na huko waliombea
Dieser die in die Geistestaufe worden und sie alle etwas vor sich hingestanden
watu wale ili waweze kupokea Roho Mtakatifu,
und sie tun es heute noch begreifen nicht, wohin
na wote wakaanza kusema maneno fulani isiyoweza kueleweka bila mtu kuweza kujua alikuwa ni nini,
unseres Fußes Leuchte geworden ist und göttlicher
na tena wanayafanya bila kujua hiyo inaongoza wapi.
wird das Göttliche
Kama neno la Mungu haligeuke kuwa nuru kwa miguu yetu, kama kweli ya kiungu haishuhudiwe ndani mwetu kupitia kwamba tunaweza kuyakubali na kupokea ushuhuda wa kiungu na ujumbe wa wakati wetu, ni kusema sasa kwa namna yote tuko pembeni ya lengo.
sind wir sowieso offenbart. Der Same muss da
Makarama zinaweza kuonekana, lakini hizo hazina maana.
aussehen.
Lakini naomba kwamba mbegu iweze kuwa pale ili kuzaliwa inayotoka kwa Mungu iweze kuonekana, na mbegu hiyo ilikuwa Na iko na itadumu kuwa neno la Mungu mpaka mwisho, nalo dumu hata milele.
Und der Same und ist das Ende ewig gültige Wort Gottes. Dann sieht man es im ersten Blick.
Wakati tunapotazama ndiyo kwa namna iliyo ya karibu sana, bila kuweza kuhukumu, tunaweza kuyaona hapo hapo.
Das Wort der eigentlich Geschichte Zeit, Atmosphäre wird gemacht.
Neno halihubiriwe tena, wanatangaza mahabari, wanafanya anga nzuri, lakini utangazaji wa neno hauko tena.
Bleibt aus. Wieder meine ich sagen zu müssen, wie dankbar
Nawaza kwamba naweza kuyasema tena mara ngapi tunapaswa kushukuru, na sio kuwa wenye majivuno, na sio kutazama wengine tukiwadharau, lakini tukinyanyua macho yetu mpaka kwa Mungu na kushukuru kwa ajili ya neema ambayo anayotupatia katika siku hizi, katika siku hizi ambamo kweli na uongo inakaribiana, na kama ingeliweza kuwezekana pia wachaguliwa wangeliweza kudanganywa.
nicht auf andere herabschauen, dankbar in diesen falsch und beieinander das wurde, so steht's in Matthäus 24.
Na ni hivyo ndivyo yanaandikwa ndani ya Mathayo sura 24 mstari wa 24.
Deshalb, liebe Geschwister, seid nicht entmutigt, wenn wir heute eine kleine machen,
Ndiyo maana ndugu na dada wapendwa, msijiache kukata tumaini, hata kama leo tunaweza kuwa kundi isiyokuwa kubwa tukilinganisha na hii kundi kubwa inayotembea kwenye njia pana, njia pana inayoongoza mpaka mwisho kwenye maangamizi.
und breiten Massen der unweigerlich. Ich habe es hier wohl beim letzten Mal.
Nishaka kuyasema hapa wakati uliopita, hapa duniani kuna
Auf Erden aus denen christliche Lehre,
eneo mbili kunatokea mafundisho.
das eine ist
Hii mafundisho ya Kikristo kunatokea mahali mbili, moja inatokea Yerusalema na ingine inatokea Roma, na kila mtu anapaswa kukamata maamuzi yake, anapaswa kukamata maamuzi yake, ajue ni mahali gani anapaswa kuwa, ni kusema ajipange kwa eneo hiyo.
Rom. Alle Entscheidung sie gehören. Und wie oft müssen
Mara ngapi niliweza kuonya,
vorzunehmen, ob das
tuweze kujipima, tuweze kupima yale yanayofundishwa na kutendwa kama inalingana na habari njema ya kwanza ya wamitume, kwa maana tunaamini kwamba habari njema kwa mwisho
getan wird. Denn wir, dass die am Ende doch wieder zum Anfang kehren muss.
inapaswa kugeuka au kurudi
Wir glauben auch, dass Gott eine Vermischung nimmt.
kama vile ilivyokuwa kwa mwanzo, na tunaamini kwamba Mungu hata kamata mchanganyiko.
Geht doch zurück ins Alte Testament. Allein das Wort Weib bis
Mkamate tu neno mwanamke
das Weib, das du mir gegeben hast, ich.
pamoja na Eva, nikusema Hawa.
Und dann geht immer Israel
Mwanaume akajibu akasema, mwanamke ambaye uliyenipatia alinipatia tunda nikakula.
gebrochen hat.
Na kisha mwendelee na kusoma kwenu.
Und
Mungu anazungumza kuhusu Israeli kama vile mwanamke ambaye asiaminiwa ndani ya Yeremia, ndani ya Hosea na katika mahali pengine, Yeremia 3 mstari wa 6, Hosea 2 mstari wa 5.
Eva, ich werde
Kisha kuna kuja ahadi ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, nitaweka uadui katikati yako na mwanamke, katikati ya uzao wako na uzao wake.
der Heil Maria, Herr wurde Mensch.
Na kisha Roho Mtakatifu akakuja akafunika Maria kwa kivuli chake, na Bwana wetu akawa mtu, neno likafanyika kuwa mwili.
Das Wort, er einziges Mal Mutter?
Lakini alisema nini?
Nein, kein einziges Mal. Andere
Alitumikisha hata siku moja neno mama? Hapana, hakuna mara moja. Lakini wengine waliyafanya, na kisha wanasema mama yako na ndugu zako wako hapa, wako nje, Mathayo 12:47.
hier, sagte Brüder,
Naye alijibu nini?
Gottes tun. Was sagte er?
Mama yangu ni nani?
Hochzeit Kana in
Ndugu zangu ni nani? Ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Was habe ich
Alisema nini? Ndiyo, alisema nini wakati wa karamu ya Kana huko Galilaya?
zu Johannes?
Yohana 2:4. Akasema, mwanamke, kuna nini katikati yako na mimi?
Alle gelesen?
Wakati wa kusulubishwa alisema akiambia Yohana, Yohana 19:26, Yesu akaona mama yake
Lesen. Komme nur ganz schnell. Das eine Weib, und ihr wisst ja, was
na karibu yake mwanafunzi aliyekuwa akipenda, akaambia mama yake, mwanamke, ona mwana wako.
und dann und der einen solchen Ehepaar,
Mshakasoma hiyo, mnaweza kuyachunguza bila kuleta mabishano. Ningetaka nirudi mara moja katika Ufunuo 19 na 17.
so viel Same eingelegt wird,
Yule mwanamke ambaye mnayemjua vizuri anamaanisha nini?
produziert,
Lakini Mungu alifanya pamoja na Israeli na pamoja na kanisa agano la ndoa, na vile vile kama vile mbegu inawekwa ili uzima mpya uweze kuonekana, Mungu alikamata Israeli ili aweze kuweka ndani mwao mbegu ya neno, na hakuna uzima wa kiungu unaweza kuonekana bila hao.
um den Samen seines Wortes, welcher Samen könnte heute Testament zum Neuen
Tunaweza kuenda ndani ya Isaya 35 na katika andiko zingine pia za Agano Jipya na pia ndani ya Agano la Kale.
Samen.
Hapa wote inahusu mbegu ya kiungu.
Er
Wakati atakapotoa uzima wake kuwa zabihu kwa ajili ya dhambi, naye ataona uzao wake na atazidisha siku zake.
Sehen.
Isaya 53 mstari wa 10.
Verstehen genommen, um uns vor Augen zu
Ataona mbegu ya kiungu. Ndiyo, Mungu alikamata mifano inayoeleweka kwa ajili ya kutuelewesha yale ambayo inayohusika, na vile vile ndani ya Hawa au Eva,
so noch alles andere oder Adams war, so ist in der
ndani mwake hamkubaki hata mbegu moja ya Mungu au ya Adamu.
als Buhlerin,
Na ni hivyo hivyo kanisa lilokataa imani, kama linaitwa kwamba ni malaya au malaya mkubwa, ni kwa sababu liliweza kujiingiza na kukamata wanaume wengine na aliko tayari kuweza kupokea mbegu ya kiungu ya neno.
sie sich hat mehr Samen des Wortes weiß doch, was die er genommen hat.
Mungu anajua yale anayosema na mifano aliyochagua inaweza kueleweka na wote,
Oh, Verzeihung.
ila tu haiwezi kueleweka na wateolojia.
Darf
Munisamehe, singeweza kukosa kusema hii, lakini inaomba kuisema kwingine mara moja.
alle, Gott verstehen, die
Wale wote ambao walio wa Mungu wataelewa mazungumzo ya Mungu, lakini mtu ambaye asiyejua Mungu hata tusikia sisi, au asiyejua Mungu, sisi tunaohubiri neno la Mungu, hawezi kushuhudia kwamba Mungu ni kweli.
erkennt, hört auch nicht Gottes Wort predigen, Gott. Ich kann mich gut daran erinnern, als Zeit in der Schweiz
Mtu ambaye asiyejua Mungu. Nakumbuka vizuri wakati ndugu Branham alipokuja Uswisi, Ujerumani, na kwa namna ambayo watu wapinzani waweza kuongezeka, walikuwa hawajue huduma yake ya kimaajabu, na watu walikuwa wakichekelea unyenyekevu wa mahubiri yake.
stand, und Leute über den Art Europa gebildeten,
Wateolojia, wahubiri wa Ulaya waliofundishwa sana,
sehr hoch Prediger haben großer Verachtung
walikuwa wakishitumania wao wenyewe, walikuwa wakitazama mtu yule wa Mungu na kadharau kubwa.
Gottesmann, haben über ihn geschrieben,
Walikuwa wakiandika juu yake yale yote ambayo wangetaka, walikuwa wakihukumu kulingana maoni yao, lakini hawakuweza kutambua siku ya kutembelewa kwao kwa kiungu.
wie sie den Tag Wie einfach ist Gott Mensch geworden, nicht im
Ona ni katika unyenyekevu gani Mungu alijifanya kuwa mtu, na sio katika nyumba kubwa ya Herodi, lakini katika hori la ng'ombe huko Betlehemu.
Stall zu Bett. Hohe und Erhabene hat sich,
Yeye aliye juu sana akajinyenyekeza kwa kiwango ulimwengu mzima ukakwaa juu yake.
alle Welt darüber alles war Glanz,
Walikuwa wakingoja nuru na utukufu, lakini kulikuwa utukufu.
nämlich auf dem Felde. Da war der
Utukufu ulikuwa karibu ya wachungaji ndani ya pori.
herab, da hat der himmlische Chor gesungen,
Huko kukashuka utukufu wa Bwana, nyimbo za mbingu zikaimbwa na malaika akawatangazia habari njema, kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwenu Mwokozi aliye Kristo Bwana.
Bekanntgabe gemacht, geboren in der Stadt Davids. Erwartet. Da
Luka 2:11. Lakini wao walikuwa wakingoja nuru na utukufu ndani ya hekalu.
hat alles,
Walikuwa wakiwaza kwamba kama anaweza kufika na kuja, kitu fulani kubwa kitafanyika, lakini kilifanyika kitu fulani kikubwa
es steht geschrieben, mein Haus
na wakafukuza yote.
heißen, ihr habt es zu einem.
Lakini yeye alitengeneza, alifukuza wote, alibomoa mameza,
Lasst uns heute an diesem tief ins Herz,
hawakuweza kuyangoja. Walikuwa wangoja hiyo, lakini anasema ndani ya Mathayo sura 21:13, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
er, wahrhaftig
Tuseme kwa kumalizia yale ambayo Bwana anataka kuweza kuingiza ndani ya mioyo yetu ni kwamba yeye ni wa kweli na njia zake zote na hukumu zake zote za kweli, na kwamba sisi tuko ndani yake yeye wa kweli, na sisi pia tunapaswa kupendwa na kweli yake,
ihm seiner durch, dass wir, die wir in diesen Tagen
na kwamba sisi ambao ndani ya siku hizi tulioamini ushuhuda wa kiungu wa neno iliyotayarishwa kwa ajili ya wakati wetu tuliweza kushuhudia
das Zeit bestimmt, wir haben damit Siegel, dass Gott in unseren
na kuhakikisha kwamba Mungu ni wa kweli mbele ya macho yetu, naye alitimiza yale ambayo aliyokuwa ameahidi ndani ya neno lake.
um das getan hat, in seinem verheißen. Und ich glaube, das ist Wissen, dass wir uns unterlegen werden.
Na
Wohl aber stimmt es uns
naamini kwamba hii inaweza kuwa kama vile ni kitu fulani ambacho tunaweza kutegemea juu yake, lakini inatujaza furaha, kwa maana kwa hiyo tunatambua kwamba Mungu alituchagua na sio kwa ajili ya kusikia utangazaji fulani tu, tunaweza kuyasikia mahali popote, lakini
dass wir von erwählt, allgemein eine Verkündigung zu hören, kann man ja, sondern das zu hören,
Tunaweza kungoja na kusikia yale ambayo Roho anayosema sasa akiambia kanisa.
Dass nicht nur Wort verkündigt wird nach eigener Meinung, sondern das geoffenbarte Wort.
Hatuna hitaji ya neno linalohubiriwa kulingana na maoni ya watu, lakini neno lilofunuliwa kwa ajili ya kizazi hii cha unabii, na Mungu alitupatia.
In diesem prophetischen hatten wir es nötig, hat es uns geschenkt. Aus berufenem Munde haben wir es.
Tuliyasikia
Und wir dürfen sagen,
kutoka katika kinywa kilichotumwa na Mungu.
im 1. Könige
Tunaweza kusema kama vile yule
Vers ausrief, jetzt erkenne dass du
mjane wa Sarafati, Wafalme wa Kwanza sura 17:24, kwamba ninajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na kwamba neno la Bwana ndani ya kinywa chako ni kweli.
und die dass Gottes im Mund
Tulitambua kwamba neno la Mungu ndani ya kinywa cha mjumbe wake ndugu Branham ilikuwa ni kweli kama vile ndani ya vinywa vya manabii na wa mitume pia.
genauso war gewesen im Munde. Haben nicht Menschenwort, wir haben Gottes Wort
Hatukusikia neno la watu, lakini tulisikia neno la Mungu. Na kama hii ni kweli, mseme amina.
Glaubt es mir,
Amina yenu ni dhaifu sana, mniamini, amina yenu haisikilikani, iko dhaifu sana, lakini ingepasha kutokea ndani mwetu kama vile chemchemu inayosukuma kwa nguvu.
leise. Quell aufbrechen hinter sich hat. Was ich meine. Uns
Mnaelewa yale ambayo nataka kusema.
danken, dass wir leben können,
Acha Bwana Mungu atufanye wa kushukuru, wa kushukuru kwa sababu tunaweza kuishi katika wakati huu, wa kushukuru kwa sababu tuko na macho na mioyo iliyo wazi.
geöffnete Dank Offenbarung seines
Tushukuru kwa ajili ya kufunuliwa kwa mapenzi yake na neno lake na jina lake.
Und wir können Gott schon heute, dass
Na tunaweza leo kushukuru Mungu
auch sein Volk,
kwa sababu hakusahau taifa lake, lakini atatimiza yale yote ambayo aliyosema,
sondern alles erfüllen. Gott ist wahrhaftig,
aliyotangaza. Mungu iko na anadumu kuwa kweli.
seine Wege und heilig all sein Tun.
Njia zake zote ni kweli na matendo yake yote ni takatifu.
Wenn wir seine Wege mit seinem Volk jetzt erkennen, wohl uns, wenn wir darauf wandeln
Heri sisi kama tunaweza kutambua leo njia zake pamoja na taifa lake, na tutaweza kufurahi kwa ajili ya hiyo, na tutatembea ndani kwa shukurani na utiifu.
und mit ganz hat
Na kama Mungu anaweza kutupatia kushitakasia ya ujao ndani ya maisha yetu, aliweza kuzuiza kitu fulani wakati alipokufa kwa ajili yetu?
als er, was hätte er
Hapana, atupatia yote. Sasa namna gani anaweza kutuiba kitu fulani?
alles, was
Alijitoa mwenyewe yale yote ambayo aliyokuwa au yale yote ambayo aliyokuwa nayo.
für geopfert hat,
Tunaweza kufanya nini
geopfert hat am Kreuz Golgatha.
sisi ambao aliyejitolea kwa ajili yetu kama vile zabihu ndani ya haya, ndani ya msalaba wa Golgotha?
Erlöst bin ich, erlöst durch das Heilige
Ndiyo mwimba nyimbo anaimba kwamba nilikombolewa, nami naweza kuyatangaza, nilikombolewa kwa damu ya Mwokozi.
seine Wege seinem Volk in diesen Tagen zu erkennen.
Na pia tena tulipata neema ya kutambua katika siku hizi njia zake pamoja na taifa lake, hata kama
Alles ordnen können, wiesen uns selber nicht einordnen.
tunaweza kuwa na uwezo wa kuweza kutambua alama za wakati huu, lakini kama hatuwezi kushiacha kuingizwa katika utimilifu wa mpango wa wokovu pamoja na kanisa, ndipo sasa tutakuwa watu wa kutazama tu wa yale yanayofanyika bila kuweza kuelewa kwamba kitu fulani pia kinapaswa kufanyika pamoja nasi sisi waamini wa kanisa la Agano Jipya ndani ya siku hizi, na kwamba kanisa linasonga mbele mpaka utimilifu wake
Dann wären wir was jetzt uns dies zu geschehen und das zum schreitet, ausgerüstet mit der Kraft aus der
na kuvikwa kwake kwa nguvu za kutoka juu.
zu denen,
Mimi ni sehemu ya wale wanaoamini kwa moyo wao wote kwamba Mungu
sich nicht machen wird. Er wird sein angefangen,
hatajifanya kuwa bure au kujihayarisha, na hata acha kazi yake kwa nusu, lakini ataimaliza kama vile inavyoandikwa
steht der Jesu Christi einfach vollbringt.
kwa siku ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Bitte fragt mich nicht wie, sondern sagt einfach,
Na wasihi msiniulize namna gani ataimaliza, lakini mseme tu kwamba Mungu anayajua naye atayafanya.
er wird. Wenn ich es wüsste, müsste ich wissen, wie.
Kama ingekuwa ni mimi ndiye ambaye nitakayefanya, ningeweza kujua namna gani nitaifanya, lakini kwa sababu ni yeye ndiye anayeitimiza, na nisema kwamba yeye ndiye anajua jinsi atamaliza, lakini kwangu mimi najua kwamba atayafanya kwa sababu yeye ni wa kweli na mwaminifu.
Ich weiß, dass er es. Ist wahrhaftig. Doch wir erleben,
Nasi pia tutaona siku ambamo tutaweza kutuma sauti ya furaha na ya shangwe kwa ajili ya yale ambayo Mungu atakayotimiza katikati ya taifa lake.
Ihm wahrhaftig, dessen Wort
Kwake yeye Mungu wa kweli, ambaye neno lake ni kweli na ambaye taifa lake liko ndani mwake, yeye wa kweli
und dessen Volk dem seiner Wahrhaftigkeit,
linalopenywa na kweli yake, yeye Mungu aliye hai apewe sifa, heshima na mabudu na utukufu sasa na hata milele na milele.
ihm, dem sei Ehre, Ruhm und in Ewigkeit.
Amina.
Lasst uns aufstehen und dem Herrn gemeinsam
Tusimame na tushukuru sote pamoja Bwana.
Herr unser Gott,
Bwana Mungu wetu,
wir nicht nur gesungen, das glauben wir, das sind
hatukuyaimba tu, lakini tunayamini.
Wahrheiten, Erfahrungen
Hizi ni kweli ambazo tunaweza kuishi,
ohne. Geliebter Herr,
ukweli, uhakika ambayo inaweza kuishi na milioni ya watu.
als treuer Priester,
Bwana mpendwa, wewe ambaye ndiye mpatanishi wa Agano Jipya, kuhani mkubwa na mwaminifu aliyeingia pamoja na damu yake katika mahali patakatifu pa mbingu,
in das Erlösung rechtskräftig zu machen.
ili uweze kuonyesha kuwa kamilifu ukombozi uliotimilika milele na milele.
Wir danken freien
Tunakushukuru sote pamoja kwa sababu sasa
Thron Gottes,
sisi kama vile taifa lililopata neema yake tunaweza kupata njia iliyo huru mpaka kwenye kiti cha neema ya Mungu, ili tuweze kushukuru kwa ajili ya mambo makubwa, mambo makubwa ambayo uliyotimiza ndani yetu.
um uns bei dir zu bedanken für das Große, hast. Geliebter Herr, wir haben heute verstanden, dass wir dich
Bwana mpendwa, tumeelewa leo kwamba tulikutambua kama vile wa kweli, tulikujua kama vile wa kweli tunapopokea kwa imani
indem dein Zeugnis, das du in dieser Generation im Glauben aufgenommen,
ushuhuda wako ambao uliotupatia katika kizazi hiki.
haben damit besiegelt, dass du nicht nur geredet uns
Tulipokea ndani ya imani, na kwa hiyo tulishuhudia kwamba haukuzungumza tu, lakini ulituzungumzia na tulikuelewa na tunaamini neno lako.
verstanden haben und dass wir es Geliebter du bist wahr, dein Wort ist wahrhaftig, deine Wege, deine alles ist wahrhaftig.
Bwana mpendwa, wewe ni wa kweli, neno lako ni kweli, njia zako, hukumu zako, yote ni kweli.
Und im Glauben stellen wir uns dein Wort und auf, sagte, dass wir aus Gnade dir, dem wahrhaftigen Gott sind.
Na ndani ya imani tunajiweka katika neno lako na yale ambayo linatangaza, ni kusema kwa neema tuko ndani mwako wewe Mungu wa kweli, kwa maana wewe ni Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Denn du bist Zeugen das ewige Leben aus Gnaden empfangen.
Na tunashuhudia
Geliebter Herr,
kwamba tulipokea uzima wa milele kwa neema.
und du bringst dein Werk mit deiner
Bwana mpendwa, ulifanya agano mpya na sasa unaongoza kazi yako mpaka utimilifu wako pamoja na kanisa lako, pamoja na bibi harusi wako mpendwa.
Geliebten jetzt. O möge ein solches Liebesverhältnis entstehen, ein
Oh, acha uhusiano wa namna huo wa upendo uweze kuzaliwa, kukubaliana,
dich, ein Sehnen zu dir hin, Sehnen nach dir.
kungoja ya hapo hapo ya kurudi kwako na hitaji inayowaka ya kukugeukia wewe.
Weißt auch um all die anderen Fürbitter, sei es Angehörige, um Kranke,
Bwana mpendwa, unajua pia mahitaji zingine zote, ikiwa kwa ajili ya wajamaa, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili waliochoka na kulemelewa, kwa ajili ya wale wanaofungwa,
solche, die in ihrem Gewissen gestraft und vielleicht auch gequält werden.
wale ambao wanaosumbuliwa,
Mögen sie jetzt im Glauben zu dir
waweze kunyanyua sasa macho mpaka kwako ndani ya imani, wewe Bwana uliyesulubishwa.
schauen, damals Heilung war Schlange,
Kama katika wakati ule kulikuwa uponyaji kwa ajili ya yule ambaye aliyekuwa akitazama nyoka ya shaba, mara ngapi sasa tena zaidi kungepasha kuwa ukombozi mbele ya ukombozi wetu wakati tunapotazama yeye aliyesulubishwa.
wie viel ist Heilung, wenn schauen.
Bwana mpendwa, tunakushukuru sote pamoja kwa sababu ulituhesabia kwamba tunastahili kuweza kuishi katika siku hizi, kuweza kutambua mpango wako, njia zako pamoja na taifa lako, na kuweza kuwa tulipokea na kukubali mjumbe na ujumbe kulingana na neno la maandiko
Gewürdigt Tagen zu deinen Plan, mit deinem Volk auch und die Botschaft und anzunehmen. Nach dem Wort der wer jemand aufnimmt, den ich
nalosema kwamba kweli kweli nawaambia ninyi, yeye anayepokea mtu ambaye naye mtuma ananipokea mimi,
danken dir, du ewig,
na mtu anayewasikia ananisikia mimi.
dass wir bezeugen können, wie
Tunakushukuru Bwana Mungu mwaminifu milele na milele, kwa sababu unaweza kushuhudia ushuhuda huu kama vile mwanzo, ni kwamba hatukusikia neno la watu, lakini tulisikia neno la Mungu katika kweli na katika uaminifu na katika utakaso na katika kweli. Kweli hizi zimetuweka huru kutoka katika uongo wote, kutoka katika makosa yote. O Mungu, penya ndani ya yote, nafsi, roho, uzima wote, maisha yote. Bwana, fanya hivyo sasa. Tunakushukuru kwa sababu uliyafanya. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amina, amina.